Niambie.
Simba wameanza harakati zao sasa za kujenga kikosi chao kama walivyokuwa wanasema mara ya kwanza kwamba wanajenga timu, ndio wameshaanza kujenga timu. Mchezaji mmoja kashashuka, lakini cha kushuka wametoa tena mchezaji wao mmoja ambaye ni Che Malone Fondoh.
Kwanza baada ya kumshukuru Mungu niwaambie tu Simba na wana Simba, Mamelodi Sundowns hawajawahi kufanya makosa kwenye usajili wao.
Ndio.
Mamelodi Sundowns hawajawahi kufanya makosa kwenye usajili wao.
Sundowns.
Ukiona Mamelodi wanamuacha mchezaji wao, huyo mchezaji hakuwa sahihi, kwa sababu wao shabaha yao ni ubingwa wa Afrika.
Sawa.
Kwa hiyo haiwezekani akauza silaha ambayo yeye anakwenda kutegemea kwenye vita kubwa. Haiwezekani. Mchezaji huyu wakati akiwa South Africa na Mamelodi, mechi alizocheza hazidi nne. Hazidi nne. Kumchukua Simba yule mwana South Africa ni kwamba Simba anaendelea kukusanya matatizo nyumbani kwake.
Ina maana Simba kumchukua huyu Rushine huyu ni kwamba anataka kushana na timu.
Ndio maana nilisema hivi, kuna kusajili na kuna kukusanya.
Wao wamefanyaje?
Simba anachofanya anakusanya, hana watu wa kufanya assessment za kutosha.
Asajili.
Sio vizuri.
Wewe asajili.
Huyu beki angekuwa tegemeo katika Mamelodi, huyu Mamelodi asingemuuza. Amesugua mbao zile mbao za Mamelodi mpaka basi. Mpaka anaamua kumwacha bwana aondoke.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikupa namba tu ya Simba kwa mabeki ambao wanacheza nafasi Che Malone wamepita, wote wameacha namba, wameacha alama. Sawa. Kapita nafasi yake, kapita Inonga. Kaacha. Watanzania wanasema wengi wasikitika sana kuondoka Inonga. Japokuwa walitufuata kwa mambo ya kawaida, lakini kwa kiuchezaji Inonga aliacha alama. Sawa. Mtu wa pili yule Mkenya, sawa, aliacha alama katika Simba.
Nakupata.
Sawa. Mkenya nani yule? Mwenye cheo wa kijana yule. Sawa. Akaenda Singida, sikaenda wapi sijui huko. Sawa. Aliacha alama kwamba unaona mbavu ya kazi ya beki unaiona. Sawa bwana. Kama ni mbavu unaiona. Aliacha alama Simba.
Sawa.
Sawa bwana. Alikuwepo mtu anaitwa Wawa. Eneo lake. Wawa unaona beki ambaye anakusumbua wewe watu unapokuja kushambulia. Kwa hiyo Wawa aliacha alama kwa namba ile. Sio unaona vizuri?
Nakuelewa.
Che Malone hata akiondoka hakuna mwana Simba hata mmoja anasikitika.
Kwa nini sasa?
Katika mechi ambazo Che Malone amecheza za Simba muhimu, yeye ndio kutoa maboko. Umeelewa? Si mchezaji ambaye ana uwezo wa kupambana kwa 100% ile bato to bato. Sio aina hiyo. Ana makosa mengi sana kiufundi, hasa kiulinzi. Kwa hiyo hakuna mwana Simba yoyote ambaye atasikitika Che Malone kuondoka.
Hamna hiyo.
Kuonesha kwamba hawasikitiki, ndio maana wanakusanya, wanakuwa na jina la South Africa tu katoka Mamelodi. Yanga sababu hakuna. Maana bwana Mungu. Kwa hiyo usajili wa South Africa kuja Simba Sports Club, Simba anaenda kujizika.
Wenyewe.
Simba anaenda kujizika ukizingatia msimu ujao kuna bato ya makocha, kuna bato ya vilabu bora, wachezaji nzuri wanacheza. Kama Simba avende hivi na staili yake ya kupewa staili, atasumbuka sana. Simba kapewa Soa, kapewa kana mkataba bei gani?
Kapewa. Sasa nakwambia nyinyi mshapewa sana.
Kule kuna Fatuma Dewji. Sawa? Kazungumza na Mwigulu, bwana kakaangu anateseka timu yake. Tumsaidie huyu mtu aende.
Lakini sasa nakwambia kwamba swala kupewa nyinyi mnaumia sana. Wakati nyie ndio mnaongoza kwa kupewa wachezaji wengi na Singida.
Hatumii kupewa. Nisikilize Mu, nisikilize Mu, nisikilize Mu.
Sio mmoja.
Hakuna mwana Yanga anayeumia kupewa Simba mchezaji. Tunasikitika ni mkubwa mwenzetu. Huwezi kupewa kama una pesa. Tajiri kaweka bilioni ngapi?
Anasema nyinyi mbona mshapewa sana.
Bilioni 77, 77, 77. Na bado mzigo ndio umewekwa, kuna Jeruti, unakuja kupewa mchezaji?
Na nyinyi pia si mnapewaga?
Sawa. Sisi tukipewa mchezaji, mchezaji akija kwetu, sisi hatupewi, unaona kazi inafanyika. Na wao wanazungumza kwamba Yanga na Singida wana udugu. Sasa tuambie wao wana udugu.
Wanajiingiza.
Na wao ndo tuwaambie katika udugu wa Simba na Singida, Wao ndio ndugu zetu wakubwa, kwa sababu katika ligi, katika msimu wa ligi point ambazo mtuchangia ni nyingi katika ubingwa wetu. Kwa hiyo wao watambue, wao Simba na Singida wote ni ndugu zetu, sisi kaka yao ni familia.
Ni familia. Ni familia wote.
Kwa hiyo sisikitikii mimi kuto kupewa, nasikitika hakuvunja kibubu. Baadaye Mo akawaambia akatumia pesa.
Si atatumia mchezaji akishaingia.
Nasema hivi, asije Mo baadaye akawadanganya akatumia pesa. Wachezaji wamepewa bure, wachezaji wanakaa benchi South Africa wamekuja hapa wacheze mpira. Hatutaki malalamiko. Kama wanasajili, wanajikusanya, wajikusanye kwa umakini. Sisi tunafanya usajili kutokana na malengo ya klabu. Basi kwamba huyu hapa anatufaa hapa leo, huyu anatufaa hapa. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Wao.
Wao wanakusanya. Kukusanya unaweza kukuku, vikombe, babia, wakusanya humo humo. Baadaye unatoa kazi gani? Baadaye unakulalamika unatoa 15 unasajili.
Lakini unajua Simba mpaka wamemuona ule Msauzi kule Rosheni, ni kwamba kuna kitu wamekiona pale.
Wamemwona mechi ngapi?
Wamemfuatilia.
Mamelodi wamemwacha mpaka nani yule? Nani Shalulile?
Sharia.
Hivi Mamelodi kuonyesha shughuli Shalulile? Wewe unakuwa kila kawaida?
Hamna.
Haiwezekani. Lakini kuna kitu wanakitaka, wana vision. Wana mitazamo, wanataka klabu yao. Kwamba Shalulile tukatumikia sana klabu yetu, hatufai. Huyu kwenye benchi wanahangaika nini nao? Wachezaji walikuwa huru wote. Maana nenda katafuta sehemu za kuchezea, mkatafuta maisha mengine. Ndio ameachiwa wale. Simba kwa kuokota kwenda kuokota. Avunje kibubu, afanye kazi ya kusajili. Tuone signing fee.
Kwa kikubwa ni kuvunja kibubu.
Kwa sababu ukivunja kibubu utakuwa na uwezo kauli kumwambia mchezaji huyu bwana, hapa sio. Hapa hela yangu umenipiga, hapa unacheza ovyo. Ni rahisi kumwambia. Ukipewa bure unamwambiaje?
Kwa hivi hivi.
Anakwambia mimi umesaidiwa tu.
Sipo kwenye klabu yako lazima umwambie.
Sawa, kwa klabu yako ni sio issue.
Tunamlipa.
Utamlipa posho na mshahara. Signing fee iko wapi?
Matumizi mengine atamhudumia hudumia hivi.
Haya ni matumizi ya kawaida kama na nyumbani kwako. Kwa hiyo tunachowaambia Simba sio kaenda kulalamika baadaye. Wasije kwenda kulalamika baadaye kwamba Yanga CJSM hatutaki malalamiko haya. Kama wanaamini wao wajikusanye kwa umakini na kwa utaratibu sahihi kwa ajili ya msimu ujao. Msimu ujao ni mgumu mno. Msimu ujao kuna bato ya makocha kwanza wakubwa wako mjini hapa wakafanya usajili. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mo, ninachokueleza ndio hicho kwamba Simba kwa upande wa Che Malone kuondoka ni sawa sawa kuondoka, lakini wangefanya assessment ya kutosha. Huyu tunayemchukua kweli anakuwa ni placement kweli? Umeelewa vizuri?
Umeona?
Kwa mawazo yao, kwa uwezo wao, Simba bado anaendelea kuteseka eneo lile.
Wanakwambia inawauma je.
Hivi yule anakuwa South Africa pale. Huku na Pacome. Huku na Ekwa. Huku na Celestine nani sio wapi? Una watu ambao wanakutisha kija kwako. Yule atakaye yule. Dirisha dogo anaondoka.
Anaondoka.
Dirisha dogo anaondoka.
Kinachomuondoa.
Hataweza kuhimili Yanga.
Kwa nini?
Maana nchi hii unasajili kwanza, kipimo cha nchi zote, cha timu zote za hapa ni Yanga Afrika.
Wewe unasajili kwa sababu ya kuiangalia Yanga kwanza.
Wewe unataka usajili Yanga, sajili na kasajili nani? Ndio usajili. Huwezi kusajili wewe kwa sababu eti Yanga, ndio maana wanasubiri Yanga amalize waanze kutangaza wao. Sisi tushamaliza muda mrefu.
Bora kusema Simba wanasajili, wanaangalia wachezaji hao, je, watafiti kwa Yanga kweli?
Na ndio maana mabaki wanataka wao mabaki. Yanga anasajili mapema kabla ya msimu. Msimu unaanza, yeye anaanza kutengeneza mazingira ya kusajili. Hawa msimu umekwisha ndio utafuta wachezaji. Hiyo itawakosti. Kwa hiyo vilabu vyote mnaviona hivyo, kwanza wasubiri Yanga amalize. Alafu wao nani kabakishwa, nani kaachwa ili iwasaidie. Hatuwezi. Kwa hiyo hilo peke yake itakuwa ni pigo msimu ujao kuonesha kwamba Yanga bingwa tena.
Hiyo umeiona tayari.
Hiyo Yanga bingwa tena, haina mjadala. Umeona bwana Mu?
Lakini kikosi bado wanaendelea kujenga, ndo wameanza hivi.
Waendelee kujenga na kila msimu wanajenga timu yao.
Na vyuma vinaendelea kushuka.
Watashusha vyuma chakavu. Sio kila chuma kinafanya kazi. Kuna vyuma na vyuma chakavu.
Kumbe.
Sasa wao wanaendelea kushusha vyuma chakavu, sisi tunaweka chuma OG. Na ndio maana tuna malengo ya kuchukua ubingwa wetu au kufika sehemu mbali katika Afrika.
Vyuma.
Umeelewa? Kwa hiyo hatuna sababu ya kufikia Simba anasajili nani. Kwa hiyo tunaja kuangalia sisi hao. Sisi hatuangalii mambo ya nyuma tena huko.
Amwangalie.
Sisi hatuna huko tena.
Mnaangalia?
Leo hii Simba anakuambia anataka afike sijui nusu finali sijui. Sawa? Sisi tunachowaza zaidi ya finali. Huwezi kufika malengo yako kama mchezaji wako unaokotokota. Labda mchezaji anakuja kwako kufanya kazi yako, uhakikishe umemchunguza, umemfanyia usaidi wa kutosha kwamba huyu ananisaidia katika klabu yangu. Leo nikwambia mimi haya huyu walometa beki yao hapa. Kacheza mechi ngapi? Kule kwao. Hata nne hazifiki. Kwa nini mama wamwacha? Hapa make zero. Wao wanamuacha Che Malone. Che Malone kacheza mechi ngapi hapa?
Mwanzo kawasaidia, baadaye kaona katika sio. Kwa hiyo waangalie kwenye swala la usajili wao. Msimu ujao ni msimu mgumu, msimu ambao timu zote zimekwenda kufanya usajili wa maana sana. Mpinzani wangu mkubwa mimi ni Singida.
Huyo tu.
Na ninakwambia Singida kwa sababu Singida usajili wake na Yanga hautofautiani. Anavuka mipaka. Sawa. Kwa hiyo siwezi kukaa mimi, ndio maana Singida Simba alikuwa anakaa anasubiri Yanga akimaliza ndio yeye asajili. Mwenda kaongeza. Sawa. Mpemba nimeleta beki. Wewe huwezi kutembea suruali umefungua zipu mbele, akati nyuma huku kumechanika na alisha. Haiwezekani. Funga mbele, funga wapi? Nyuma. Sisi tumeanza na nyuma. Sisi tumeweka nyuma, tumeweka beki, tumehakikisha kama beki zetu msimu ujao zinakwenda kufanya kazi ipasavyo. Hatuna sababu yote ya kumbeba vuja sijui, hakuna. Tumeshaona makosa, tunataka kurekebisha pale ambapo panavuja. Mvua inyeshe tuone wapi panavuja. Ligi yetu msimu ujao ligi tamu, tunataka kwenda kuonyesha kwamba Tanzania, kioo cha Tanzania kwanza ni Young Africans.
Sawa sawa. Salumu, kwa kumalizia malizia.
Mimi kwa kumaliza malizia niwaambie tu wana Yanga, niwaambie wana Yanga tuendelee kwa mkao wa kula kwa sababu burudani sasa inakuja zaidi zaidi zaidi. Kwa muda huu mimi nisingependa sana tuzungumzie habari ya Simba na Yanga. Tuna mechi, tuna kombe mashindano ya CHAN yapo nyumbani. Hilo ndio hasa nataka kuwahusia Tanzania. Mechi zetu za nyumbani, za kimataifa, kwa maana ya timu yetu ya taifa. Taifa ni letu, timu ni yetu, mashabiki ni wetu. Bila mshabiki Taifa Stars haitaweza kufanya jambo kama hili. Na bahati nzuri viongozi wetu wa TFF wameweka kiingilio rafiki kuhakikisha kila mmoja anaweza kuingia pale. Nimefurahi sana mkuu wa mkoa wa Tabora ametoa mabasi 7 kwa ajili ya wanasports kutoka Tabora. Kama mkoa huyu wa Tabora ametoa mabasi 7, wa Arusha, Mwanza, Dodoma watoa mangapi ngapi? Ili kuhakikisha kwamba uwanja wa Taifa, viwanja vya hivi kuisupport timu yetu ya taifa. Huu ni wakati wetu, hii ni hazina yetu. National team kwanza, uzalendo. Asante sana bwana Mungu.
Shukrani.
Asante sana.